Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, kutoka Kigali nchini Rwanda, mkutano wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika ukiendelea, Kenya yafunguka kulikoni kusaini mapema mkataba wa eneo huru la biashara barani Afrika. Siku ya televisheni duniani hii leo, je, teknolojia kuipiga kumbo televisheni? Na mashinani basi hii leo Bahame Tom Nyanduga anamulika haki za binadamu na SDGs. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu hii leo tarehe 21 mwezi Novemba mwaka 2018, siku ya televisheni duniani. Tuanze basi habari zetu. Mkutano wa mwaka wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa kwa Afrika ACA ukiendelea huko Kigali, Rwanda, kwa kuangazia utekelezaji wa makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika. Kenya imezungumzia sababu za kupatia kipaumbele eneo hilo huru la biashara. Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Dr. Julius Muia ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Mipango nchini Kenya amesema hayo akihojiwa na Priscilla Lecomte wa Umoja wa Mataifa mjini Kigali kandoni mwa mkutano huo, akifafanua kulikoni Kenya iliridhia mapema makubaliano hayo.
Unajua Kenya vile tunapanga mambo yetu. Tunajua biashara ni kitu cha maana sana, cha muhimu sana. Kwa hivyo tumeonelea kuwa ili tukuze biashara katika Kenya lazima tuwe tuna ushirikiano na nchi zingine katika Afrika.
Alipoulizwa kwa nini baadhi ya nchi zinasuasua kutia saini makubaliano hayo, Dr. Muia amesema
kila nchi iko na mipangilio yake. Kwa hivyo kuna nchi ambazo zinaendelea na kuangalia tutapoteza rasilimali ama tutafaidika tukiwa katika huu mpangilio. Ndio mahali pale nchi zingine zinaendelea na kufikiria na bado hazijaamua, lakini zitaamua.
Katibu mkuu huyo akaulizwa nafasi ya mkataba huo katika kusongesha Afrika Mashariki.
Naona biashara vile tumeendelea na kufanya katika huu mpangilio wa kujumuisha Afrika ndio itakuwa maana na kitu cha kuunganisha Afrika. Vile mbeleni tumekuwa tunajaribu kuunganisha Afrika na tuja kuwa na kitu kizuri kile cha kuleta Afrika pamoja. Sasa hii biashara huru ambayo tunafanya ndio sasa italeta Afrika iwe pamoja.
Hadi sasa ni nchi 49 tu barani Afrika ndizo zimesaini mkataba huo wa eneo la biashara huru barani Afrika, huku ni 12 tu kati ya hizo ndio zimeridhia. ECA inasema kuwa mashauriano yanaendelea ili kuangalia jinsi ya kufanikisha utekelezaji wa eneo hilo la biashara huru ya bidhaa na huduma, ambapo kamisheni hiyo inatoa msaada kiufundi kwa serikali katika awamu hizo za mazungumzo.
Televisheni bado ni chombo muhimu cha mawasiliano duniani licha ya kuzuka kwa teknolojia mpya ambazo zimechukua nafasi kubwa ya maisha ya watu, limesema shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, kama anavyofafanua Flora Nducha.
Katika kuadhimisha siku ya televisheni duniani ambayo kila mwaka huwa Novemba 21, UNESCO inasema bado sehemu kubwa ya jamii inategemea kuangalia televisheni kwa ajili ya kupata taarifa, kufahamu yanayojiri kwingineko duniani, kuelimika na kufuatilia matukio mbalimbali. UNESCO imesema teknolojia kama kompyuta mpakato, iPad na simu za kiganjani au za rununu vimechukua sehemu kubwa ya maisha ya watu kwa hivi sasa. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba watu wanatumia muda mwingi kwenye simu za kiganjani au za rununu kuliko jumla ya watu wote wanaosoma magazeti na kusikiliza redio. Kwa Umoja wa Mataifa, tangu kuanzishwa televisheni yake mwaka 1947 imechangia kwa kiasi kikubwa kufikisha ujumbe wa kazi na umuhimu wa umoja huo duniani kote katika masuala mbalimbali ikiwemo amani na usalama, haki za binadamu, maendeleo, masuala ya watu wenye ulemavu, ulinzi wa amani, wakimbizi na wahamiaji na pia mabadiliko ya tabia nchi. UNESCO inasema televisheni, chombo kilichozinduliwa miaka 1920, kinasalia kuwa ni chanzo kikubwa cha watu kutazama video kote duniani, huku idadi ya nyumba zilizo na televisheni zikitarajiwa kuongezeka kutoka bilioni 1.63 mwaka 2017 hadi bilioni 1.74 ifikapo mwaka 2023.
Punde basi ni mashinani, na leo tunaangazia haki za binadamu katika utekelezaji wa SDGs. Umuhimu wake ni nini? Usibanduke.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele basi na taarifa zetu mbalimbali za habari. Vijana wanaoshiriki jukwaa la Umoja wa Mataifa la Muungano wa Ustaarabu mjini New York, Marekani wamesema kwamba ni vema wakajumuishwa katika shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaepukana na vitendo vya uvunjifu wa amani ikiwemo itikadi kali. Siraji Kalyango na maelezo kamili.
Miongoni mwa washiriki wa jukwaa hilo lililowaleta pamoja vijana kutoka kote duniani ni Yan Ajwang kutoka shirika la Media Focus in Africa nchini Uganda linalojihusisha na kuhamasisha vijana kudumisha amani kupitia vyombo vya habari. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kandoni mwa jukwaa hilo, amesema vijana wengi wanahisi kama wametengwa kwa sababu
tunaona kwamba sauti ya vijana haijawekwa sana kuhusu haya mambo, na ndio sababu wameweka muda mwingi kuongea na vijana wengi ili wajue jinsi vijana wanaangalia haya mambo, ili wajue vipi vijana wangefanyaje kuhusu haya mambo, kwa sababu tunaona kama inclusiveness ya sauti ya vijana sio kubwa sana, kuna pengo na lazima ijumuishwe.
Kuhusu lengo la harakati zao amesema,
tunasaidia jamii, tunaletea jamii platform wa kuongea. Tunajua kwamba mtu akikaa kimya atajazwa na mawazo na atabaki na hizo hofu ambazo ako nazo kuhusu kabila kama nyingine, kuhusu government kama vyombo vya ulinzi.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani. Bahame Tom Nyanduga, mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kwa haki za kibinadamu nchini Somalia, anazingatia umuhimu wa haki za binadamu katika kutekeleza SDGs.
Malengo endelevu msingi wake mkubwa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki, iwe ya kiraia, iwe ya kijamii, iwe ni haki ya kupata huduma za msingi, haki ya maisha, haki ya heshima kama binadamu. Kama serikali zitajikita kuhakikisha kwamba zinatekeleza malengo ya maendeleo endelevu, lakini kwa upande mwingine wakahakikisha kwamba wanazingatia misingi iliyoko ndani ya tamko la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa ambalo limetafsiriwa katika mikataba mingi ambayo ndio inafafanua zile haki ambazo ndio serikali nyingi na nchi nyingi zimekubali mikataba hiyo. Wakisimamia hiyo misingi, kwa kweli changamoto nyingi zitakuwa zimetatuliwa. Wito wangu mkubwa ni kwamba katika maadhimisho haya ya miaka 70 tujiulize, je, ni kiwango gani ambacho kila mmoja wetu katika ngazi ya binafsi, katika ngazi ya majukumu kila mtu alionayo katika utawala, uongozi na usimamizi wa shughuli mbalimbali zinazomgusa mtu mmoja mmoja au jamii, anatimiza wajibu wake ili kuhakikisha kwamba ile heshima ya utu wa binadamu ambalo ndio jambo la msingi linalozungumzwa kwenye tamko la Umoja wa Mataifa zinapata heshima inayostahili.
Kwa maoni hayo basi kutoka kwake Bahame Tom Nyanduga, tunatamatisha jarida la Umoja wa Mataifa leo kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Tukutane tena basi hapo kesho. Mimi ni Assumpta Massoi. Kumbuka basi kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwaheri kutoka New York.